Sekta ya kilimo ni moja kati ya sekta muhimu kwa taifa inayotajwa kwa kiasi kikubwa kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi. Mbali na sekta hii ya kilimo kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi, lakini pia ndiyo sekta iliyoajiri idadi kubwa ya Watanzania kupitia kilimo. Licha ya umuhimu wa kilimo katika maisha ya Watanzania, hususan wale waishio maeneo ya vijijini, lakini bado ipo changamoto kubwa inayoitesa sekta hii ya kilimo kwa ujumla wake, nayo si nyingine bali ni uwepo wa tatizo la sumukuvu ambayo imekuwa ikiathiri kwa kiasi kikubwa mazao mbalimbali ya chakula nchini. Kutokana na ukubwa wa tatizo hili katika mazao mbalimbali ya chakula, ndipo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo ikaamua kuleta mradi maalum wa kudhibiti tatizo la sumukuvu nchini ujulikanao kitaalamu kama TANPAC. Mtazamaji, hebu tumpe nafasi mratibu wa mradi huu wa kudhibiti sumukuvu nchini, Bwana Clepin Josephat, atueleze kwa kina kuhusu lengo la mradi huu.
Mradi huu wa TANPAC ni mahususi kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la uchafuzi wa sumukuvu kwenye mazao ya chakula hususan mahindi na karanga, na ni mradi wa serikali ambao unatekelezwa na Wizara ya Kilimo. Ufadhili wake ni kwa ubia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benki ya Maendeleo Afrika na Mfuko wa Dunia wa kusaidia miradi ya usalama wa chakula. Mradi unatekelezwa kwenye mikoa 10 ya Tanzania bara, lakini pia unatekelezwa Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba. Na tunatarajia kwamba kwenye mradi huu jumla ya wakulima 60,000 tutawafikia, lakini tutafikia wafanyabiashara takriban 5,000 na kuwapa elimu, lakini pia tutafikia umma mkubwa kutokana na njia tunazozitumia kwenye kuelimisha masuala ya sumukuvu.
Mradi huu wa udhibiti wa sumukuvu katika mazao haufanyi kazi pekee Tanzania bara, bali pia unafanya kazi huko visiwani Zanzibar.
Mradi wa TANPAC kama nilivyosema unatekelezwa kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar, lakini ofisi kuu ya mradi ni hii ya hapa Dodoma, ambapo katika ofisi hii tuna vitengo, tunayo vinne. Moja, tuna eneo ya fedha. Kama mnavyojua mradi ni fedha, lakini tuna kitengo ambacho kinahusikana na masuala ya miundombinu infrastructure. Kwa hiyo tuna mainjinia, lakini pia tuna eneo ya awareness creation, na nne pia tuna M&E, monitoring and evaluation na coordination office.
Katika kuhakikisha mradi huu unafanya kazi kwa ufanisi na kuokoa maisha ya Watanzania wanaoathirika na sumu ipatikanayo katika mazao mbalimbali ya chakula, utekelezwaji wa mradi huu unakwenda sambamba na ujenzi wa miundombinu ya mradi.
Mradi unajenga miundombinu mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani, na kwa kuanzia tunajenga maghala 14. Upande wa Tanzania bara tunajenga maghala 12 na upande wa Zanzibar tunajenga mawili ambayo yana uwezo tofauti tofauti kwa ajili ya hifadhi ya mahindi na karanga. Na maghala haya sio maghala ya kawaida ambayo yamezoeleka kujengwa, kwa sababu kama nilivyosema kwamba lengo la mradi ni kudhibiti uchafuzi wa sumukuvu. Kwa hiyo maghala haya tunayajenga ni maghala maalum ambayo pia yatakuwa na maabara ndogo kwa ajili ya kupima sumukuvu kwenye mazao ambayo kabla hayajaingizwa kwenye ghala, lakini pia mazao ambayo yatakuwa yamehifadhiwa kwenye ghala. Lakini miundombinu mwingine ambayo tunajenga, tunatarajia tumeanza ujenzi wa kituo cha karantini ya utafiti wa magonjwa ya kibiolojia pale Kibaha. Lengo ni kuimarisha njia za kibiolojia za kukabiliana na haya magonjwa au uchafuzi wa sumukuvu. Lakini pia mradi unatarajia kujenga maabara kuu ya kilimo.
Yani the Central Agricultural Reference Laboratory ambayo tutaijenga karibu na mji wa serikali hapa Mauma Makuru. Na maabara hii itakuwa ni ya kipekee kwenye sekta ya kilimo na itakuwa ina uwezo wa kupima kila kitu kuanzia kwenye udongo mpaka kwenye chakula. Kwa hiyo ni maabara ambayo itakuwa na maabara ndogo 12 ndani yake. Lakini muundombinu mwingine ambao tunajenga kupitia mradi huu, tunatarajia kujenga kituo mahiri cha usimamizi wa mazao baada ya mavuno. Kituo hiki kitakuwa ni cha kisasa ambacho kitakuwa na sehemu ya soko kubwa, lakini pia kitakuwa na sehemu ya usindikaji, yani kwa maana agro processing, na kutakuwepo na kituo kwa ajili ya kutoa elimu, yani Technology Transfer Center. Muundombinu huu utajengwa pale Kibaigwa, eneo la Mtanana.
Kukamilika kwa miundombinu inayojengwa kwa sasa ya mradi huu wa udhibiti wa sumukuvu nchini ni jambo moja, lakini utoaji wa elimu kwa Watanzania juu ya namna ya kujikinga na sumukuvu nalo ni jambo lingine ambalo nalo ndilo linalotiliwa mkazo kwa sasa.
Kwenye upande wa udhibiti wa sumukuvu, jambo kubwa linalohitajika ni kuwajengea watu uelewa wa kujua kwamba sumukuvu ni nini, inazalishwa vipi kwenye mazao, kwa hiyo ni njia zipi zitumika katika kukabiliana au kuzuia uchafuzi huo. Kwa hiyo tunatoa elimu kupitia vyombo mbalimbali, kupitia redio, kupitia televisheni, kupitia magazeti na kupitia mikutano na warsha mbalimbali. Lakini pia tunatarajia kwa sababu wazalishaji wakubwa wa haya mazao ambao uchafuzi wake huanzia shambani mpaka baada ya kuvuna ni wakulima, mradi unatarajia kufundisha, kuwapa elimu ya kukabiliana na sumukuvu wakulima takriban 60,000 kwenye maeneo yote mikoa 10 tunakotekeleza mradi huu.
Lakini je, ni mazao ya mahindi na karanga ndiyo yanayoathirika na sumukuvu pekee?
Kulingana na tafiti ambazo zimefanyika katika nchi yetu, ni kwamba nguvu kubwa inaenda kwenye mazao ya mahindi na karanga. Na ni kwa nini? Tatizo la sumukuvu limedhihirika zaidi katika mazao haya mawili. Japokuwa pia tafiti zinaonyesha kwamba tatizo hili pia lipo kwenye mazao mengine, hususan mazao ya mafuta kama alizeti na mazao mengine. Lakini tunapotoa elimu tunaitoa in holistic way, kiasi kwamba njia zile tunazokufundisha kama tunazomfundisha mkulima, njia hizo hizo ambazo zinatumika kwenye mahindi, njia hizo zinaweza zikatumika kwenye mtama na kutumika kwenye mazao mengine.
Hatimaye umekuja na mkakati kabambe wa kuwajengea uwezo wataalamu wa kilimo maarufu kama maafisa ugani pamoja na viongozi katika halmashauri mbalimbali nchini wakiwemo madiwani, ili kuhakikisha viongozi na wataalamu hawa ambao ndio wako karibu zaidi na wananchi wanaipeleka elimu hii muhimu kwa Tanzania juu ya namna ya kujikinga na tatizo la sumukuvu, kama anavyoeleza hapa Clepin Josephat, mratibu wa mradi huu wa kudhibiti sumukuvu.
Lengo la mradi ni kujengea uwezo wa wakulima 60,000 katika wilaya 20 ambazo zinatekeleza mradi, na tunatarajia kwa uchache tufikie wakulima 3,000 kwa kila wilaya. Na ili tuweze kufanya hii kitu kiwe sustainable, kiwe endelevu, tumeonelea kwamba tuwe na level mbili. Level ya kwanza ni kujengea uwezo wataalamu kwenye halmashauri, maafisa ugani. Lakini pia katika level hiyo ni kujengea uwezo viongozi kwenye halmashauri, hususan madiwani ambao wanaishi na wananchi. Lakini pia kama nilivyosema huko awali, tunatarajia pia kutengeneza sheria ndogo ndogo ambazo zitatusaidia kuhakikisha kwamba kuna compliance ya good agricultural practice au kanuni bora za kilimo. Kwa Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba waheshimiwa madiwani ambao pia ndo wanaoishi na wananchi, lazima tuwajengee uwezo, waelewe sumukuvu ni nini, wajue jinsi gani ya kukabiliana nayo. Lakini pia na hawa wataalamu wetu maafisa ugani ambao wanaishi na wananchi, lazima waelewe kwamba ni vitu gani visifanyike ili kudhibiti sumukuvu au ni vitu gani vifanyike ili kudhibiti sumukuvu.
Mafunzo haya yanayotolewa kwa maafisa ugani pamoja na madiwani nchini hayatoishia pekee kwa viongozi hawa, bali pia mkakati wa TANPAC ni kuyapeleka mafunzo haya moja kwa moja kwa walengwa ambao ni wakulima.
Kwa hiyo tunaamini sasa baada ya kumaliza level hii sasa tutaanza officially kutrain wakulima ambao sasa hawa maafisa ugani kwa sababu tayari watakuwa wamepata elimu, tutawawezesha sasa kwenda kwa wakulima kwa training na kuendelea kuwasimamia ili hatimaye sasa tuweze kuwa na mfumo ambao ni thabiti wa uzalishaji wa mazao ya chakula ambao hauna uchafuzi wa sumukuvu.
Baadhi ya wataalamu na wakufunzi kutoka mradi wa kudhibiti sumukuvu nchini TANPAC pamoja na wataalamu wengine kutoka taasisi na wizara mbalimbali za serikali wanaweka wazi kile watakachokwenda kuwafundisha wataalamu wa kilimo na madiwani katika halmashauri.
Lengo la kutoa mafunzo haya ni kujengea uwezo maafisa ugani walioko kule kwenye halmashauri za wilaya juu ya kufahamu sumukuvu ni nini, madhara yake kwa upande wa kilimo na upande wa mifugo. Kwa upande wa mifugo, kwa sababu afisa ugani wanashughulikia vile vile na upande wa kutunza mifugo, kuna madhara ambayo yanatokea katika matumizi ya rasilimali ambazo zinatumika kwenye utengenezaji wa vyakula vya mifugo. Kwa maana hiyo, wanapofahamu madhara haya kwenye rasilimali za vyakula vya mifugo, itasaidia kuwajengea uwezo wa wafugaji na wakulima ambao wanafuga kuku, nguruwe, ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, ambao kwa kutumia rasilimali kufahamu zile ambavyo hazina sumukuvu, itasaidia kupunguza madhara ambayo yatasaidia kuepuka walaji ambao ni sisi watumiaji wa mayai, wa nyama, wa maziwa ambao wanapata kutokana na mifugo inavyokuwa inatumia rasilimali ambazo zimeathirika na sumukuvu. Kwa maana tunaenda kuwajengea uwezo wa maafisa ugani, baadaye watakuwa wanaita kutoa elimu kwa wakulima kwenye halmashauri za wizara zao nchini.
Najua sumukuvu inaanzia shambani, japokuwa matokeo makubwa yako baada ya kuvuna, lakini kuhakikisha kwamba huku mbele hatupati athari, ni vyema wakafundishwa maafisa ugani wakajua hizo kanuni ambazo wakizifahamu wakawapelekea wakulima, ule uchafuzi wa sumukuvu kwenye mazao kabla ya kuvuna utapungua na afya za wananchi zitakuwa zimeimarika.
Kwa hiyo maafisa ugani wakipata ile elimu kuhusiana na athari za sumukuvu katika uchumi, wataendelea kutoa elimu kila siku kila siku, ambapo wakulima wetu watajua kwamba hii sumukuvu pia ina athari kubwa katika uchumi wetu na biashara zetu tunazozifanya kila siku.
Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa iliyopata bahati kwa maafisa ugani na madiwani wake kupewa elimu juu ya namna ya kudhibiti tatizo la sumukuvu nchini kutoka kwa maafisa mbalimbali kutoka mradi wa TANPAC. Na hapa wanaeleza kile walichonufaika kupitia elimu walioipata.
Tumepokea mradi kwanza kwa furaha sana na kwa mikono miwili, kwa sababu mradi huu utakwenda kuelimisha wananchi wetu hasa kwenye utunzaji na uvunaji wa mazao, kwa sababu pamekuwa wakivuna wananchi wetu mazao wanaacha kule shambani, yanapata ukungu, pia yanapata vile vialama vya njano njano na kufanya sasa kama hii sumu ambayo inavyosemwa. Kwa elimu hii tutakwenda kuwaelimisha wananchi ili waweze kuepukana na hili balaa hili la mambo ya sumu. Kwanza, Wizara ya Kilimo kwa ujumla ni wapongeze watumishi wote na hasa Mheshimiwa Rais mwenye nchi hii ambaye ameanza kuwa anaachia vitu mpaka chini kwa ajili ya kuelimisha wananchi, hasa wao wanyonge, kwa sababu mkulima ni mtu mnyonge sana na anayezalisha katika nchi hii. Kwa hiyo wizara kwa elimu hii Naishukuru sana na hasa katika halmashauri yangu ya wilaya ya Nzega kutuanza kutujengea maghala kwa ajili ya utunzaji wa mazao. Pia si kwa halmashauri tu, ni wilaya nzima na mkoa wa Tabora, kwa sababu zoezi hili liko karibia sasa halmashauri kama mbili hivi, lakini elimu hii itashuka mkoa wa Tabora mzima. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo, waziri, naibu waziri, makatibu na wasaidizi kwa ujumla wanafanya kazi sana. Mimi nawashukuru sana kutuletea mafunzo haya, na mafunzo haya yatafika kwa wakati kwa wananchi wetu. Mradi huu utakuwa na faida kubwa kama mbili. Kwanza, wananchi mazao yao watakuwa makini sana kuyatunza kwa sababu watakuwa wameshapata elimu. Pili, hawatapata tena usumbufu wa kuwa na vidudu kwa sababu watakuwa na elimu ya kutosha kwa ajili ya kunyunyuzia zile dawa.
Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wakufunzi kwa mafunzo mazuri waliotufundisha. Ninaamini tumeelewa vizuri, waheshimiwa madiwani tumeyachukua, tutaenda kusaidizana kule na maafisa ugani wetu kuelimisha wananchi juu ya somo hili. Tutafanyia kazi kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi. Tutapeleka elimu kwa wananchi, wakulima wetu watafanya kazi. Tunaamini kabisa hii sumukuvu itaisha, kwa sababu sisi tumelielewa somo vizuri, na wao ninaamini wananchi wa Nzega watalielewa somo vizuri.
Kwa kweli somo hili kwa siku ya leo nimefurahia sana. Ni somo ambalo limetufumbua, tulikuwa hatujui asilimia kubwa. Na kwa kweli hili somo limetuvumbua hata kwenda kuelimisha wananchi wangu, maana asilimia kubwa tulikuwa hatujui madhara ya hili gonjwa. Na mara nyingi asilimia kubwa ya watu wengi kwa naanika karanga chini, mahindi chini. Kwa sasa nilivyolielewa hili somo, nitaenda kuelimisha wananchi wangu wasianike karanga chini wala mahindi chini, wanunue maturubai waweke sehemu kavu ili kuepukana na sumu hii kali ambayo inaweza katuathiri kwa binadamu, wanyama pamoja na paka na mbwa na kuku tunaowafuga.
Kwanza nianze kuishukuru wizara kwa kuliona hili kuja kutupa semina kidogo sisi waheshimiwa madiwani kuhusiana na sumukuvu, kwani limekuwa ni janga niseme la kidunia, kwani sumukuvu inazidi kuenea kutokana na hali ya hewa kadri jinsi walivyotufundisha. Lakini cha pili niseme kwamba tutakwenda kuwaelimisha wananchi namna ya kulima kutoka wanapolima wajikinge vipi na sumukuvu na pindi wakati wa kuvuna, kwani muda huu wa mavuno tunakuwa na mvua nyingi au saa ingine hali ya hewa ya joto sana, kwani sumukuvu huwa inapatikana kwa staili hiyo. Cha pili, tutawaelimisha namna ya uvunaji, wasiweke chini, waweze kutumia maturubai ili kukwepa sumu hiyo ambayo tumekuja kufundishwa kwa siku ya leo, sumukuvu. Swala la uhifadhi ni zuri sana, kwani tumeambiwa hususan mahindi tutumie mifuko ambayo ni ya kitaalamu zaidi, na mahindi yawekwe humo yakiwa yameshakauka kabisa kwa kiwango kizuri, kwani wakulima wetu wamekuwa saa ingine wanakusanya mahindi wanayaacha shambani kwa muda mrefu. Pindi yanapopata joto ndipo inapozaliana ile sumukuvu. Kwa hiyo tutakwenda kuwaelimisha wavune kwa wakati na wayaanike kwa wakati, wadhibiti sumukuvu hii na waweke kwenye mifuko safi na salama.
Cha kwanza nitakwenda kuelimisha kuzingatia kanuni bora za kilimo, na pia nitakwenda kufafanua na kuelekeza kwa wananchi wangu namna ya kuhifadhi mazao yao baada ya kuyavuna, na namna gani wayaweke na wapi panahitajika na panafaa zaidi. Hilo ndio nimejifunza. Naishukuru sana serikali na nitaifikisha elimu kwa wananchi. Wahifadhi kwa mfano kuweka mazao yao mahala ambapo si penye unyevu, ni mahala ambapo penye kuonyesha ukavu ambao pako vizuri, hususan kwenye masuala ambayo yanayohitajika, kwa mfano hifadhi kwenye vihenge ambavyo vinavyotunza mazao vizuri.
Kitu ambacho nategemea na nitakachokifanya, nitaweza kuwaeleza namna ambavyo sumukuvu inavyoingia kwenye mazao yetu, na wao wakulima wachukue tahadhari kuanzia pale ambapo tunapoandaa shamba, pale ambapo tunapoendelea kulima, tunapopalilia, kwa sababu njia nyingine ya kuepusha, unapopanda mapema, ukapalilia mapema, Ukatunza mazao yako vizuri, ina maana hiyo ni njia mojawapo ya kuepuka ili mazao yako yasiingiliwe na kuvu. Na kwa maana hiyo sasa, si hapo tu, mpaka hapo mkulima atakapokuwa ameanza hatua ya kuvuna, natakiwa achukue tahadhari mazao yake wakati anavuna, asiwe anaweka chini, ayaweke kwa sehemu ambayo ni kavu. Hata kule anapokuwa anahifadhi nyumbani, ahakikishe kwamba amehifadhi sehemu ambayo ni kavu ili kuepukana na hili tatizo. Vile vile wakati wa usafirishaji za kutoka shambani kwenda nyumbani au kutoka nyumbani kwenda sehemu ya biashara, vyombo vyetu tunavyotumia katika kusafirisha si salama sana, kwa sababu vinakuwa havina usalama mkubwa, kwa sababu vinakuwa na unyevu tu au maji maji vinasababisha zao letu kuwa na uvundo. Inapokuwa na uvundo, tayari sumukuvu inaweza ikawa imeingia kwenye mazao yetu. Ina maana ya kwamba zao hilo linaingia kwenye kuporomoka. Kwa nini? Kwa bei linapokuwa limefika sokoni. Hivyo sasa linapokuwa limeporomoka, ina maana huyu mwananchi au huyu mkulima anaathirika vile vile katika kipato chake, na vile vile unaweza ukapata hii tatizo la sumukuvu ukawa umepunguza nguvu kazi, au kwa sababu watu badala ya kwenda shambani unabaki kuuguza mgonjwa ambaye ameshambuliwa au amesababishwa na sumukuvu. Kwa maana hiyo sasa tuchukue tahadhari kuanzia shambani, katika hali ya uandaaji wa shamba mpaka kufikia nyumbani na namna ya kuhifadhi. Halafu vile vile katika sehemu za kuhifadhi natakiwa uhakikishe umehifadhi mazao yakiwa makavu. Tusihifadhi mazao yetu yakiwa na unyevu, hiyo itasababisha kupambana na huyu jamaa anaitwa sumukuvu ambaye ni hatari katika maisha yetu. Ambayo ni mbaya sana, mtu inapompata moja kwa moja inaenda mwilini na kushambulia kiungo cha ndani kinachoitwa ini. Ini ni kiungo ambacho kinashambuliwa na hii sumukuvu moja kwa moja, na vile vile hapo kuna viungo vingine kama vile figo, mapafu na moyo vinaweza vikapatwa, lakini ini ndio tatizo kubwa, na hapo ndipo inasababisha mtu anaweza akajikuta amepata saratani ya ini. Kwa maana hiyo, unapokuwa umefikia hiyo hatua, hakuna tiba ambayo itaweza kutusaidia isipokuwa ni kusubiri kifo. Kwa maana hiyo sasa, wakulima tunatakiwa tuchukue tahadhari, pamoja na sisi maafisa ugani tuchukue tahadhari kwa hii sumu kuvu, kwa sababu ni sumu ambayo haina tiba.
Na hadi hapo ndio tumefikia tamati ya makala hii maalum ilikuwa ikiangazia mafunzo yanayotolewa na mradi wa kudhibiti sumukuvu nchini TANPAC kwa wataalamu wa kilimo na madiwani nchini juu ya namna ya kudhibiti tatizo la sumukuvu katika mazao ya chakula nchini. Asante, hadi wakati mwingine.